Mzigo unaanza, kuna wapenda nao wawili hapo. Huyo dada anaitwa Helen na mshikaji anaitwa Morris. Siku hiyo walikuwa wametamaniana sana. Dada mpaka anaipandia kwa juu, yaani unafunguana mashati kwa haraka haraka. Ikapigwa show moja hatari sana pale. Alafu sasa asubuhi dada anafumbua macho akawa ameshtuka, imekuwaje nipo hapa? Nini kimetokea? Akachukua vitu vyake haraka alafu akaondoka eneo la tukio. Amerudi nyumbani huku anamwambia rafiki yake Lili, kwa nini umenifanyia hivi? Nilikwambia kwamba sitaki kabisa kwenda mimi kwenye masuala hayo ya pati pati zako. Umenilazimisha kwenda huko baa. Angalia kilichotokea. Mimi najijua bloto mbili tu tayari kichwa changu kimeharibika. Umefurahi sasa eh? Umefurahi nimeenda kulala na mwanaume ambaye simjui. Imekuwaje mpaka ikafika hapo? Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Turudi mwanzo kabisa. Sasa tunagundua kwamba huyo dada Helen alikuwa anafanya kazi kwenye moja kati ya kampuni kubwa sana hapo nchini Nigeria. Sasa siku hiyo alikuwa amepoteza contract ambayo ingeweza kumwezesha apandishwe cheo na maisha yake yawe mazuri. Sasa huyo mama ambaye ndio mmiliki wa kampuni akawa anamwambia usijali bana, kila kitu kipo sawa. Kupoteza contract sio mwisho wa maisha. Zipo kazi nyingine ambazo tunaweza tukazipata. Hii imeondoka, haijalishi kwamba ndo mwisho wa kampuni au ndo mwisho wa biashara. Tuendelea kufanya biashara. So akawa amempa moyo pale. Dada alivyorudi nyumbani bado aliendelea tu kuwa kwenye hali mbaya. Yaani fikra zake, mawazo yake, anaona kama dunia imeisha hivi. Ni mkataba ambao aliupambania kwa muda mrefu sana. Sasa huyo rafiki yake anaitwa Lili, dada wa mjini kweli kweli. Akawa anamwambia kama unajiona kuwa na mawazo sana, basi twende bar, twende klabu hivi tukaenjoy pale, ukanywe pombe, utakutana na watu wengine, kuna vibe sana. Hebu angalia pesa ambazo mimi nazipata nikienda. Akawa anamuonesha madola dola pale, anamnusisha. Dada akamwambia jamani, mimi sitaki kwenda huko. Mimi siwezi kwenda sehemu za starehe, najijua kichwa changu sio kizuri. Akamwambia wewe bwana, acha ushamba. Akamwambia ndio hivyo, sitaki kabisa kwenda. Sasa baada ya muda dada akawa anaendelea tu kuwa kwenye huzuni. Kwa hiyo rafiki yake Lili akawa amemshawishi sana, mwisho wa siku ikabidi akubaliane naye. So ameenda hapo baa, dada ameshakunywa bluto zake mbili, kichwa kimevurugika kabisa yani. Anaanza kupiga makelele, jamani kule kucheza. Sasa huyo mshikaji hapo anaitwa Morris. Baada ya kuja tu dada akamwambia hebu njoo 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 njoo. Akakaa chini pale akamwambia kunywa pombe jamani, wewe kaka mzuri handsome. Akamchukulia hadi miwani. Dada kinacheza cheza, rafiki yake anamshangaa anasema huyu leo kashaliwa huyu. Yaani huyu mbona kashapotea. Dada anamwambia mimi nimekutamani, yani nimekupenda kweli, yani ulivyo wewe ni handsome boy. Mshikaji akamwambia hata wewe pia ni handsome. Sasa baada ya pale tunaona wamekuja huko kitandani wakawa wanafanya vitu vyao. Inaitwa one night stand. Asubuhi dada anajishtukia akawa amekimbia, ameondoka eneo la tukio. Amekuja hapo kwa shoga yake ndo akawa anamlalamikia kwamba kwa nini amemruhusu aondoke na stranger, mtu ambaye hamjui, na alishamwambia kuwa yeye akinywa bia ama akinywa pombe kichwa chake kinakuwa kimevurugika kabisa na kuwa hajielewi, asingemruhusu kufanya vile. Sasa baadaye huku tunaona mshikaji Morris anaamka asubuhi anajikuta yupo peke yake kwenye chumba cha hoteli. Anachukua simu yake anaangalia, anaangalia na baadhi ya vitu vingine, anagundua kwamba necklace yake ya dhahabu haioni, haipo shingoni. Akasema yule mwanamke itakuwa ameshaniibia yule. Tunakuja huku tunamuona huyo dada amemletea keki ya zawadi ama keki ya birthday huyo mama ambaye ni bosi wa kampuni, akawa anamwimbia kabisa pale. Mama akamkaribisha akamwambia njoo ndani basi tukate keki yetu. Alikuwa akimpenda sana na anamchukulia kama mtoto wake wa kike, kwa sababu mama alikuwa na mtoto mmoja tu wa kiume. Utamuona huyo mtoto wa kiume. Sasa wakati wameweka pale champagne ili wafungue, anasikia kuna mtu anagonga kengele, anaingia huyo jamaa Morris. Akamwambia mwanangu, jamani nimekumisi sana, unajua nilikumisi muda mrefu. Akamwambia mama, mama langu hilo, akawa amempa 360 pale mwanawe. Basi bwana. Sasa jamaa anavyoingia ndani hapo, mama anamwambia hebu njoo nikutanishe na mfanyakazi wangu, yani msichana mzuri sana na nidhamu na kila kitu. Macho yao yanakutana hivi, afu jamaa anashangaa, anasema huyu ndo msichana ambaye naambiwa na nidhamu. Mama anaendelea kumsifia, anaambia ni miongoni mwa wafanyakazi loyo ambao nimekuwa nao kwa muda mrefu, hajawahi kunikosea heshima, amekuwa akifanya kazi zake kwa bidii kabisa. Jamaa anamwangalia dada kwa dharau sana. Dada anasema ni kitu gani hiki ambacho nimejiingiza hapa eh? Mbona kama sielewi? Huyu si ndo mwanaume ambaye nilitoka kulala naye jana tu. Akawa wamepeana mkono pale. Dada anatoa mkono kwa uoga kweli kweli. Jamaa akawa amemwangalia akamwambia mama, hebu acha niende juu kwanza hapa, nyie endeleeni kula keki zenu. So mshikaji akawa ameenda huku anamtazama dada, anamwangalia anasema huyu anijui na ameniibia necklace yangu. Sasa baadaye tunamuona huyo dada Helen amekuja kuzungumza na rafiki yake Lili, anamwambia unajua yani ile kilichotokea yeye ni makosa yako, makosa yako kabisa yale. Akamwambia makosa yangu tena? Wewe mwenyewe ndio umekunywa pombe ukaamua kuondoka na ule jamaa. Sasa hivi makosa yangu nimefanya nini hapa? Akaambia unajua yule mama anavyonichukulia mimi kama binti mwenye nidhamu, siku akijua kwamba nimelala na mwanae tena one night stand itakuwaje? Sitakuwa nimevuka nguo mimi, heshima yangu imeondoka kabisa. Dada huyo Lili akamwambia bwana usijali, vitu vya kawaida. Akamwambia vitu vya kawaida wapi? Akawa ameondoka pale kwa hasira. Kesho yake asubuhi dada anaenda kazini, anakuta bosi mpya, mtu ambaye amekabidhiwa kampuni kwa sasa, yule mshikaji ambaye amepiga naye one night stand. So baada ya kuingia tu akawa anaondoka haraka kwa aibu. Jamaa akamwambia unaenda wapi? Kwani umekuja kufanya nini hapa? Akamwambia nimekuja tu kuangalia kwa sababu sijamuona mama kwa muda mrefu tangu nimefika. Kwa hiyo nimekuja kuangalia labda atakuwa na shida yoyote. Akamwambia sasa hivi bosi ni mimi hapa na nashangaa kwa nini umechelewa, yani mpaka muda huu haukuwa umefika kazini, mimi ndio nimeanza kufika kazini. Akaambia hapana, traffic si unajua tena magari. Akaambia ni traffic ama ulikuwa unafanya biashara zako za kujiuza? Akaambia najiuza mimi? Hebu kuwa na heshima kijana, kuwa na heshima.
Kwa nini unasema najiuza? Akaambia unajiuza, alafu sikujua tu kwamba unajiuza, mbali ya kujiuza pia unafanya biashara nyingine ya wizi. Wewe ni mwizi, umeniibia necklace yangu. Akaambia mimi mbona sijakuibia necklace yako? Akaambia yale ambayo yametokea tufanye tu, vijana wawili walikuwa na have fun, yameshapita, ile ni past, tusikumbushie hayo masuala ya zamani. Akaambia nani kwambia ni mimi ni kijana mwenzako? Mimi siwezi kuwa umri sana wewe, siwezi kuwa umri sana watu wanaojiuza, chunga sana. Alafu nakwambia kwa sababu umeiba necklace yangu, kitu nitakachokufanya hii kampuni mbona utaichukia. Akaambia ondoka. Dada akaondoka zake. Amefika ofisini kwake hapo tayari ameanza kuwa na mawazo, anasema ah, yani imekuwaje? Yule jamaa ndo nitakuwa naye kipindi chote hichi, mama hata kuja kwenye kampuni, mbona nina maisha ya tabu mimi. Sasa baadaye tunamuona mshikaji amekuja kukutana na rafiki yake anaitwa Isaac, wanapiga zao vinywaji pale, akawa anamsimulia, anaambia mwanangu, huyo mbona mbaya hiyo. Anaambia nilishamwambia, yani kama asiponipa necklace yangu, cheni yangu ile ya dhahabu ambayo baba yangu ndo amenipa, nitafanya maisha yake magumu sana kwenye ile kampuni. Akaambia kwa hiyo una uhakika gani kama umeiba hiyo cheni? Inawezekana ukawa umepoteza tu mwenyewe. Akaambia hapana, sihitaji evidence, sihitaji chochote. Yeye ndo nilikuwa naye kwenye hoteli na baada ya kuamka nikakuta sina necklace. Nani amechukua zaidi yake? Yeye ndo amechukua. Mshikaji wa Isaac akawa anajaribu kumtetea, akaambia unamtetea sana yule dada, alafu umjui hata kidogo. Mimi nakwambia yule dada ni mwizi na ni malaya pia. Siku hiyo amerudi hapo kazini, ndo siku yake ya kwanza. Mama anamuuliza, vipi mwanangu, kazi imeendaje leo? Jamaa akasema ni awful, yani imeenda vibaya sana. Mama akamwambia kwa nini? Helen ipo pale, anapaswa akusaidia. Akaambia yule mwanamke ndo mpuuzi sana, sijapata kuona, amechelewa kazini, hajielewi, yani hajui tena namna ya kufanya kazi. Akaambia no, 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 usiseme hivyo, nimefanya kazi na Helen kwa muda mrefu sana, ni miongoni mwa wafanyakazi wanaojua kazi zao vizuri, wanajua kufanya vitu vyao. Au masuala ya kusema sije hajielewi sije na nini, wewe unamuongopea. Kama kuna kitu ambacho kipo katikati yenu nikiendelee tu kuwepo, lakini sio masuala ya kazi. Kwa kazi Helen unamuongopea, hilo jambo sio sawa. Sasa baadaye mama akawa amempigia simu huyo Helen, akawa anamwambia shukrani sana na kushukuru kwa kuendelea kuifanya kampuni yangu kama kampuni yako, na nakuomba umuongoze sana mwanangu, kwa sababu mpya hajui chochote ambacho kinahusiana na kampuni hiyo. Kwa hiyo inabidi umuongoze, umfundishe na kila kitu. Siku hiyo tunamuona dada hapo ameleta document ambazo alipewa afanyie kazi. Sasa baada ya kumpa mshikaji akasema nilikuwa nimezania kwamba utanipa document zote mbili kwa sababu nazihitaji kesho asubuhi. Akamwambia saa natakiwa niwe kanisani, nina session ya kwaya, kwa hiyo sidhani kama nitaweza kubaki mpaka huo muda unaotaka wewe, natakiwa niondoke, nitakuja kesho asubuhi na mapema sana. Akamwambia kanisani ya wapi wewe? Kwa hiyo wewe siku hizi watu ambao wanajiuza pia wanaendaga na kanisani. Akamwambia nakuomba tu nimalizie kazi yangu, alafu au masuala yako ya kanisani sijui kama unataka kwenda wapi ni utaenda baada ya kumaliza kazi. Kwa hiyo jitahidi umalize mapema alafu ndo uondoke. Amerudi nyumbani siku hiyo amepokea simu kutoka kwa mama yake Morris, yule bosi wake. Akawa anamwambia mwanangu, nakuomba kesho uje nyumbani. Akaambia mama, lakini akaambia najua kesho ni ofu yako, ni siku yako mapumziko, lakini nakuomba sana, sitochukua muda wako mwingi, nakuhitaji tu kwa muda mchache, tamani sana uwepo hapa. Akaambia basi sawa mama, nimekuelewa. So hapo akawa amefika sasa siku hiyo nyumbani kwa mama. Mama akampokea vizuri, akamuingiza ndani hapo, alikuwa amemwandalia chakula cha jioni. So baada ya kufika akamweka mezani, alafu akaenda kumuita mwanawe. So hapo hapo anakula. Katika mazungumzo mama akawa anasema unajua, nimewaita hapa tuzungumze, nyinyi ni vijana wangu nawapenda sana, alafu usichokijua Morris, huyu dada ni wife material. Kabla hajamalizia kusema jamaa akakohoa. Mama akauliza nini kinaendelea hapa jamani, eh? Upo sawa? Akamwambia nipo sawa mama, nipo sawa. So jamaa alikuwa hataki amalizie kusema dada ni wife material kwa sababu anamjua ana tabia chafu, lakini ni kweli dada ana tabia chafu, tajua hapo baadaye. Sasa baada ya kuzungumza kidogo, bi mkubwa akawa ametoka. Jamaa akawa anamwambia kwa hiyo umempa nini mama yangu mpaka anakuwa nakusifia sana hivi, alafu mimi najua tabia zako wewe ni chafu sana. Dada akamwambia na hiyo mama yako umempa nini? Anasema mwanae sijui handsome, sijui anasema gentle. Huu una gentle gani? Ni mtu mchafu sijapata kuona. Una tabia mbovu na hata kichwani pia ni empty. Yaani isingekuwa kampuni ile mama yako basi wewe usingekuwa hata CEO. Mfagia usafi tu usingekuwa, usingepata kazi hiyo. Jamaa akamwambia pale, yani wewe, wakawa wanabishana sana. Sasa baadaye dada akaamua kuondoka. Bi mkubwa hapo amekuja anamwambia yuko wapi Helen? Akaambia Helen ameondoka. Nishakwambia yule dada ana tabia chafu. Amekuja kwenye nyumba ya bosi wake kula, alafu hata bila kuaga ameondoka. Unafikiri hiyo ni nini kama sio tabia chafu? Mama akaambia namfahamu Helen. Lazima kuna kitu utakuwa umemfanyia, sio bure. Haiwezekani. Alafu nimemwacha pale mwanangu uongee naye. Yaani unashindwa kabisa kuzungumza na mwanamke wala hata kwa dakika 10 15. Kweli wewe mwanangu, mbona unanishangaza sana? Eh? Wewe umekuwa upande wa pili nini? Au mazaga amepotea hayo? Mbona ueleweki mwanangu? Akaambia mama, nishakwambia bwana, yule sio mwanamke mzuri. Hakuna cha wife material wala nini pale. Dada amerudi nyumbani huko ana hasira sana. Akaambia rafiki yake huyo Lili anamwambia nini? Mbona upo hivyo? Akaambia nimeenda kule. Yule mama imetuandalia dina. Alafu akawa ametuacha wawili. Yule jamaa amenizungumza kauli chafu, yani sitaki kumuona, yani sitaki kumuona. Akaambia tunapoelekea siku moja nitakuja nimharibu sana kichwa chake yule, yani nitamvuruga vuruga. Rafiki yake kaa anamsupport, mimi nakukubali rafiki yangu, wewe noma. Sasa baada ya pale kaa imepita muda kidogo. Siku dada yupo zake hapo umetulia, anapokea simu, anaambia tunaongea na Helen. Akaambia Helen, okay, unatoka kampuni ya Sara Company Limited. Eh, natoka hapo. Basi ile proposal yako ambayo umetupa tumeonelea turudi nayo baada ya kuikataa kwa mara ya kwanza, tunafikiri tunaweza tukafanya kazi na wewe. Dada akawa Amefurahi sana pale, akampigia bi mkubwa simu, mama, yani nikwambie kitu, ule mkataba ambao tulikuwa tumeukosa kipindi kile tumeupata. Mkubwa akawa amemsifia sana, anambia najivunia kuwa na wewe, wewe ni mfanyakazi hodari sana, alafu mwanaume ambaye atakupata kama mke atakuwa amebarikiwa mno. Pia tunamwona dada amekuja hapo kwenye ofisi, akawa anamuuliza mtu wa mapokezi, yuko wapi yule dada ambaye anashona shona nguo, nataka nisaidie kushona gauni langu limechanika wakati nakuja, nipo njiani, kwa namuomba sana akija mwambie aje ofisini kwangu. Basi sawa, akaambia basi akija nitakushtua. Sasa baada ya pale akawa amekuja kwa ofisi ya Morris kwa ajili ya kumpa baadhi ya document. Sasa baada ya kuweka pale akawa anakimbia anaondoka. Mshikaji akamwambia hebu simama kidogo. We simama. Mbona sasa hiyo nguo yako imepasuka hiyo? Au unajaribu kuuza biashara sasa? Na leo umejua kwamba kuna wawekezaji wanakuja, kwa hiyo unajiexpose ili wakutamani wakununue. Dada akamwambia hebu nisikilize kwa makini sana. Nimechoka, nimekuchoka wewe mwanaume. Hivi kwa nini kila siku umekuwa na mimi tu? Kila siku umekuwa ukinisema vibaya, nimechoka, nimechoka kabisa, yani siwezi kuendelea. Alafu wewe ndio kichwa chako ndio kibovu. Wewe ni mwanaume mpumbavu, sijapata kuona. Nimechoka, nimekwambia. Sitaki kabisa uendelee kuniandama. Sitaki kabisa uendelee kunidhalilisha, kunifanyia vitu vya ajabu. Mshikaji akamwambia wewe unaongea na mimi hivyo? Nimekufukuza kazi. Akamwambia it's okay, nifukuze tu kazi. Kwa nini? Kazi nitapata sehemu nyingine, lakini utu wangu huwezi ukatwezwa alafu naangalia hivi hivi. Baada ya pale akawa dada ameondoka. Jamaa akasema ngoja nipige simu. Akapiga simu akawa anawaambia walinzi, sitaki nimuone huyu Helen popote kwenye kampuni, na nikimuona walinzi wote mmefukuzwa kazi. Yani walinzi wote nawafukuza kazi, hampo kabisa. Alafu akata simu kwa hasira. Sasa baada ya pale, kwa sababu siku hiyo ilibidi kuwe na kikao kati ya wawekezaji na kampuni ambao dada alifanikiwa kusecure deal, yani kusecure contract. Sasa ile kikao kake kimepelekwa mbele kwa sababu dada hayupo. Sababu mama akawa anamwambia hivi, niambie nini kimetokea? Nimesikia kwamba kile kikao na wawekezaji kimesogezwa mbele, nini kimetokea mwanangu? Jamaa akawa anasema yani wale washikaji wanaamini zaidi mfanyakazi wangu kuliko mimi. Hilo jambo limenikasirisha sana. Nimewambia mimi ndio mwenye kampuni, lakini hawataki, wanataka wazungumze na Helen, na Helen nimeshamfukuza kazi. Mama akamuuliza, yani kwa nini umemfukuza kazi yule binti? Amekukosea nini? Akamwambia yule binti ni mpuuzi sana, amefikia hatua ya kunitukana. Alafu mama, mimi ndio mwenye kampuni kwa sasa, mimi ndio ninaiongoza, ninajua nini kinatokea kule. Kwa hiyo huna haki ya kuniambia nini cha kufanya nini sifanye. Yule binti nimemfukuza kazi kwa sababu ni incompetent, sio mshindani, hana anachokifanya kwenye ile kampuni. Bi mkubwa akamtetea sana dada, akamwambia dada amekuwa kwenye kampuni kwa muda mrefu, amefanya kazi yake vizuri, wewe ndo huna cha kufanya pale kwenye kampuni, bado hujaprove kama unaweza kufanya chochote. So mshikaji akamwambia mama, nisikilize, mimi ndo nimeshamfukuza kazi na siwezi kumrudisha, na ikitokea utanalazimisha basi ni bora nirudi Marekani nilipokuwa naishi kuliko kuendelea kukaa sehemu ambayo mimi ni kama kivuli tu. Lazima niwe na maamuzi. Bi mkubwa akamwambia kwamba ikitokea ile contract tumeikosa, basi sitokuangalia kwa jicho hili ambalo nakuangalia kwa sasa. Nikwambie tu usalama wako ni kumrudisha Helen kazini, aongee na wale watu tupate hiyo contract. Ikishindikana nitakufanya kitu kibaya. Wewe ambaye unasumbuka na masuala ya internet, basi nikwambie tu Wi-Fi Soft ndio suluhisho la matatizo yako, sababu wanakuletea Wi-Fi za Tigo zenye kasi kubwa. Kwa shilingi 250,000 tu unapata power bank pamoja na kifurushi cha mwezi mmoja bure kabisa, na utakuwa ukilipia shilingi 70,000 kila mwezi. Pia wana pocket Wi-Fi ambazo zinauzwa shilingi 120,000 na zenyewe zinakuja na ofa ya mwezi mmoja bure kutumia bila kikomo. Piga namba ya simu ambayo ipo kwenye screen uweze kuhudumiwa ukiwa Dar es Salaam, ukiwa mikoani, huduma inakufikia popote pale ulipo. Baada ya pale tunamuona jamaa amekuja huku baa, yupo na mshikaji wake Isaac, wanapata moja moto moja baridi. Sasa wakati wanazungumza pale, jamaa akawa anamwambia nimeshamfukuza kazi yule dada, mpuzi yule, ni mwizi, hajui kufanya kazi. Fikiria necklace yangu mpaka leo hajanirudishia, cheni yangu ya dhahabu ambayo baba yangu alinipa, ile cheni naithamini sana. Sasa wakati wanapiga domo pale, kasika mtu anamwambia Morris, oga oga, vipi oga? Kama amempigia tano pale, kaambia oga mwanangu, yani muda mrefu sana. Jamaa akamuuliza hivi wewe unanifahamu mimi? Mbona mimi sikujui? Akaambia unikumbuki wewe, si ndio ulinipa hii necklace ya dhahabu hii ukanipa ukaniambia mwanangu ishi nayo, si ndio hii? Mshikaji pale rafiki yake Isaac anamwambia sasa unaona sasa. Jamaa akamwambia subiria usiongee sana. So akamchukua yule jamaa akatoka naye pembeni akamwambia bwana, na shida hiyo necklace ya dhahabu kwa sababu wakati nakupa sikuwa kwenye akili yangu, yani zilikuwa ni akili ya pombe, kwa hiyo nitakupoza kidogo alafu niichukue. So amerudi nyumbani ameshika ile necklace akawa anajijutia sana, anasema yani kwa nini nilikuwa namshuku binti wa watu kitu ambacho hakuwa ameifanya, yani kwa kweli nimefanya makosa kubwa sana. Sasa kesho yake hapo anakutana na investors, wawekezaji wale ambao dada Helen alikuwa amesecure deal yao. Hao ma investor akawa amepresent project yake vizuri kabisa. Ma investor akamwambia tumekuelewa vizuri, lakini kwa sasa tunahitaji kuzungumza na Helen, yule dada ambaye alikuja ku approach kampuni yetu na kutushawishi tuwekeze. Kwa hiyo tunataka tuzungumze naye. Akamwambia Helen hayupo, mimi ndo head wa kampuni, kwa hiyo mkizungumza na mimi ndo final, hapa ndo mwisho wa matatizo yote. Akamwambia hapana, sisi tunataka tuzungumze naye kwa sababu kuna maswali ambayo inabidi tumuulize, na yeye ndo anaweza kutujibu kwa sababu yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kuzungumza na sisi. So mshikaji akamwambia jamani, Helen amefukuzwa kazi, kwa hiyo sidhani kama itawezekana hilo. Wakamwambia kama ni hivyo basi angalia namna ya kufanya, Helen aje tufanye naye kikao, tutashedo tarehe nyingine ya hicho kikao ambacho tutafanya na Helen. So baada ya wale wawekezaji kuondoka, jamaa akasema na wasiwasi yule dada amelala na mmoja kati ya mabwana. Sasa baada ya pale Nyumbani, bi mkubwa anamfokea sana, akamwambia kuwa salama yako, nenda kamuombe msamaha Helen arudi asecure hiyo deal, azungumze na wao wawekezaji, kwa sababu ikitokea ni tofauti basi mimi na yeye tutagombana, sitaongea na yeye hata miaka 5. Alafu pia hii hapa nakupa command, sio kwamba naongea kama mama, naongea kama bosi. Nenda kamuombe msamaha Helen, uzungumze naye akubali kurudi na umrudishe kazini. So jamaa akawa amepiga simu, dada apokei. Siku hiyo ikabidi aende moja kwa moja nyumbani kwa dada. Baada ya hiyo Helen kufungua tu mlango, jamaa akasema naomba unisamee, alafu unajua ile deal inaenda kutubenefit mimi na wewe. Dada akumsikiliza, akafunga mlango, huyo akaondoka. Sasa baadaye tunamuona Lili ndo anaingia, akamwambia vipi wewe? Mshikaji akazonya tu, alafu huyo akaondoka. Yeye anashangaa ukafuata nini hapa? Baadaye mshikaji ikabidi aende kwa mama yake amwambie kuwa nimezungumza na Helen lakini amekataa kabisa yani, na nimeanza kuongea tu kidogo akanifungia mlango kutaka kuzungumza na mimi. Akamwambia nakujua wewe haujamuomba msamaha inavyotakiwa, wewe nakufahamu mwanangu, wewe ni kiburi. Kwa hiyo cha kufanya nenda kaongee naye tena, kwa sababu huu mkataba tukiukosa sitakuangalia vizuri mwanangu. Kwa hiyo nakuomba uende ukazungumze naye vizuri. Jamaa akawa na suggest, vipi mama, basi zungumza naye wewe, wewe anakuheshimu sana. Akamwambia mimi sijui nini mligombana, mimi sijui shida yenu, kwa hiyo inabidi wewe ambaye mmekoseana naye ndo uzungumze naye. Kwa hiyo sasa jamaa ikabidi aende kuweka kambi hapo hapo, amekaa na kiti kabisa hapo nje, mbwa anamng'ata. Ameingia huyo Lili akamwambia, unajua nimekuwa hapa kwa muda mrefu kidogo, nataka nizungumze na rafiki yako lakini hajafungua mlango, na kuomba ongea naye, mwambie nipo nje hapa. Baada ya dada kuingia ndani huyo Lili, jamaa kama amepokea simu kwa mama yake, anamwambia mama, nimekaa hapa kwa muda mrefu sana alafu hajatoka nje, nampigia simu apokei, nagonga haji kufungua. Akamwambia okay sawa, endelea tu kusubiri. Lili ameingia ndani akamwambia huyu jamaa wako mpaka muda huu bado yupo hapo nje, unafikiria nini? Akamwambia mwache tu akae hapo. Muda huo sasa Helen alikuwa akitafuta zake kazi, lakini kila kazi ambayo anaiangalia mtandaoni mshahara ni mdogo sana, so akawa analalamika pale. Masaa akaenda kidogo, baadaye Lili akawa amekuja tena, anamwambia yule jamaa wako unajua bado yupo nje hapo, yaani saizi ni saa 10 vya alfajiri inaenda hii, bado tu yupo hapo nje na kusubiria. Kama vipi, nenda kazungumze naye umwambie tu aondoke au vipi? Akamwambia najua anachokihitaji, anataka niende nikazungumze na wale wawekezaji ili wapate mkataba kwenye kampuni yao. It's okay, ngoja nikaongee naye. So dada akatoka hapo nje akafungua mlango, alafu akamwambia jamaa kwamba nitakuja kuzungumza nao kesho, alafu akafunga, hakutaka hata story nyingi. Sasa jamaa anataka kuzungumza zaidi lakini hakumpa hiyo nafasi. Kwa baada ya pale dada akawa ameingia zake ndani, kwa mshikaji naye akawa ameshika safari yake, huyo anaondoka. Kesho yake binti akaenda kweli akaua kikao na wawekezaji, dili likawa secure. Baada ya kumaliza pale akamwambia jamaa kuwa nimeshamaliza ambacho ulikuwa unakihitaji na naondoka. Jamaa anaambia subiria kidogo, hakusubiria. Binti akawa amesepa zake. Mrudi kwa bi mkubwa hapo, mshikaji Morris, mama anamwambia unajua angekuwa msichana mwingine asingekubali kabisa kuja kufanya hicho ambacho amefanya yeye. Nilikwambia yule mwanamke ni mzuri sana, ni binti ambaye ana adabu, lakini hukuwahi kunisikiliza. Sijui nini ambacho kimesababisha nyinyi muwe kwenye ugomvi ambao mpaka sasa umefanya mmekosana kiasi hicho na umuone kama ni binti mbaya. Jamaa akamwambia mama, acha nikwambie ukweli. So pale akawa anamsimulia, siku hiyo nilikuwa zangu baa napiga zangu vyombo, ndio siku ya kwanza nilikuwa nimerudi hapa Nigeria kabla hata sijafika nyumbani. Nikaenda baa, baada ya kufika nikamkuta dada huyo yupo zake hapo amekunywa pombe alafu ana vibe kweli kweli. So baada ya mazungumzo ya hapa na pale, piga piga vinywaji, akaniambia kama vipi fresh twende ndani. So nikaenda naye alafu nikaipiga. Baada ya kuipiga asubuhi naamka nikakuta necklace yangu haipo, ile ya dhahabu ambayo baba alinipa. Kwa nikawa namshuku kuwa yeye ndo ameniibia, lakini kwa bahati mbaya au bahati nzuri siku hiyo nipo tena baa, kuna kijana akaniambia kuwa nilimpa, kwa nikaipata necklace yangu kwa mtu mwingine, nikagundua kuwa dada hakuwa ameiba. So mama akamwambia hebu subiria kwanza, tuweke pause kidogo, niambie nielewe vizuri. Kwa hiyo ulienda baa ukakutana na mwanamke ambaye humfahamu, ukalala naye. Baada ya kulala naye haukuwaza chochote, yani hata ukuwa una uoga yani wewe mwanangu, unajua kama unahitaji maombi, unajua kama unahitaji maombi wewe. Yani kwa kweli sikujua kama nimezaa mtoto wa aina hii. Alafu sasa kuhusu huyu binti, kwa kweli najua tu lazima kuna kitu kitakuwa kilikuwa kinamsumbua, sidhani kama ni akili yake eh? Na kama unasema sijui ulikuwa unamuona kama anajiuza, nilimkuta yule binti kwenye kipindi kigumu sana kwenye maisha yake kabla ya kumpa kazi, lakini hata siku moja hakuwahi kutoa mwili wake kuubadilisha kwa ajili ya pesa, kwa ajili ya kitu chochote. Kwa kama kujiuza, angejiuza kipindi hicho ambacho hakuwa na kitu, lakini sasa hivi analipwa mshahara, ana nyumba, ana sehemu nzuri ya kukaa. Sidhani kama binti anafanya hiyo biashara. Kwa akamwambia lazima kutakuwa tu na changamoto. Baadaye bi mkubwa akawa amempigia simu dada Helen. Helen akampa story kamili kwamba nililewa ni kweli, lakini haikuwa ni akili yangu na nilijikuta na hang out na mwanao na mwisho wa siku tukafanya tendo. Bi mkubwa akamwambia chunga sana watu ambao unakuwa nao karibu pale unapolewa, kwa sababu hao ndio wanaoamua heshima yako inakuwaje. Unaweza ukafanya kosa ambalo litakuandama maisha yako yote. Kwa hiyo chunga sana mwanangu, na siwezi kukujaji kwa ile ambalo umelifanya. Kila mtu anafanya makosa. Basi bwana, mambo akawa ameishia pale. Sasa jamaa kesho yake akawa amekuja huku asubuhi, amekutana na dada nyumbani kwake, akamwambia kwamba naomba unisamehe sana, najua nilikutreat vibaya, haikuwa sahihi kukufanyia kile ambacho nilikuwa nakufanyia, nilikuwa nakuita unajiuza.
Malaya, kwa hiyo naomba unisamee. Dada akamwambia na mimi pia naomba unisamee kwa sababu sikuwa nimetamka maneno mazuri kwako. Jamaa akasema hapana, wewe ulisema vile ambavyo unajisikia na ulisema kwa sababu nilikuprovoke. Kwa hiyo nakuomba kwanza urudi kazini, nitapandisha mshahara wako mara mbili ya ule ambao ulikuwa unaupata. Kwa hiyo tumalize hii chapter, tuanze upya, fanye kama kuna kitu hakijatokea. So baada ya pale wakawa wamesameheana. Dada akamwambia it's okay, nitakuja kazini. Basi bwana, fika hapo kazini siku hiyo dada ameanza zake kazi, jamaa kama amemfuata ofisini kwake anamwambia vipi, unaondoka saa ngapi? Akamwambia kuna kazi tu kidogo hapa namalizia. Jamaa anasema we bana, hii kazi funga funga funga, tuondoke leo nakupeleka hadi nyumbani kwako. Akamwambia kweli lakini tutapitia mahali tupate moja moto moja baridi. Basi bwana akachukuana wakaenda mahali kupiga kinywaji. Mshikaji akawa anamwambia unajua kipindi kile ulikuwa unanitolea maneno machafu. Dada akanambia hata wewe pia ulikuwa unatoa maneno machafu sana. Jamaa anasema sijawahi kupata mtu ananitukana kama ulivyonitukana kipindi kile wewe. Yaani ulikuwa unanitolea matusi matusi ambayo sijapata kuyasikia. So akawa anakumbushana vile vya nyuma, wakawa wanacheka wenyewe. Baada ya pale mshikaji akawa anamuuliza, kwa mimi na yeye sasa hivi tupoje? Yani akaambia tupoje kivipi? Wewe hujui bana, nimekuuliza mimi na yeye tupoje sasa hivi, yani unaona tupo kwenye nini? Akamwambia tuwe kwenye nini? Si mtu na ndugu yake ama mtu na kaka yake na dada yake. Akamwambia hapana bwana, mimi nakuuliza mimi na wewe sasa hivi ni girlfriend na boyfriend. Akamwambia oh, wewe ushataka kuwa tuwe boyfriend na girlfriend eh? Muangalie. Akamwambia yeye ndio hivyo bwana. Basi sawa, hata mimi pia natamani tuwe girlfriend na boyfriend. Wale dada akamrukia mshikaji, wakawa wamelaliana, mahaba akaanzia hapo. Siku hiyo hapo nyumbani kwa kina Morris wanapiga zao popcorn huku wanapetiana petiana. Bi mkubwa akawa ametokea kwa juu pale amewatazama akasema nisiharibu sherehe ya watu, akarudi. Lakini alikuwa amefurahishwa sana na kile ambacho kinatokea pale. Alikuwa akimpenda sana huyo binti na alikuwa akitamani siku zote awe mkwe wake. Basi bwana, mwisho wa siku mshikaji akawa amepropose kwa dada na ndoa ikapita. Kwa ambao unaendelea kutazama na kuomba sana usahau kusubscribe kwa sababu tunachaji kufikia subscribers 10,000. Mzigo ulikuwa unaitwa Special Assistant. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na Digala Recap. Usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri uwezavyo.